Akizungumza mara baada ya mafunzo hayo huko katika chuo cha ualimu Mchanga Mdogo, mkuu wa kitengo cha lishe Pemba ndugu Raya Hassan Mkoko amesema kufuatia kwa matukio yaliyofanywa na kitengo cha lishe maskulini, kumegundulikana wanawake wengi ndio wenye upungufu mkubwa wa damu mwilini kulinganisha na watoto wa kiume. Hivyo basi wizara imeandaa mkakati wa kuanzisha bustani za mboga ili kuimarisha afya.
Ni mwendelezo wa kutoa elimu ya lishe ambapo tumeshaanza na watu tofauti tofauti, sababu hili suala la lishe ni suala mtambuka, sio tu kwa mtu mmoja wala watu special, kwa sababu ni watu wote, yani tunatakiwa tushirikiane ili kuweza kuboresha hali ya lishe kwenye nchi yetu. Tuna asilimia 43.8 ya upungufu wa damu kutokana na survey iliyofanywa, Nutrition School Health Survey iliyofanyika. Kwa hiyo matokeo yamekuja yameonyesha hivyo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kushirikiana kwa pamoja, ukizingatia kwamba wanawake ndio wameonekana wana upungufu mkubwa wa damu ukilinganisha na wanaume.
Kwa upande wake, afisa wa elimu kutoka kitengo cha lishe ndugu Saleh Mohamed Idi amesema wizara imekuwa na matumaini makubwa kwa jamii mara baada ya kupatiwa kwa elimu wanafunzi hao.
Na matumaini makubwa baada ya mafunzo haya ya lishe katika chuo hichi cha SUZA kwamba tutakapopatia elimu wanafunzi hawa, kwa sababu pia ni walimu wa baadaye, pia vile vile ni watu wa kwenye jamii, kwa na wao wana uwezo mkubwa wa kuweza kufikisha elimu hii ili kuweza kuimarisha afya pamoja na lishe katika mashule yetu na katika jamii zetu.
Kwa upande wao, wanafunzi Joha Salim Shaibu na Nachia Musa Isa wameshukuru Wizara ya Afya kupitia kitengo cha lishe kwa kuweza kuwapatia mafunzo, huku wakiziomba taasisi nyingine kuwajengea uwezo.
Tumejifunza vitu vingi kutokana na swala hili. Sisi ni wanafunzi ambao ni chuo cha diploma science ambao tunasoma masuala haya, lakini sio kwa utafiti zaidi kivile. Kutokana na leo hapa tumekuja kupewa mafunzo haya, basi tumezidisha ujuzi wetu.
Kwa hiyo ningeiomba na wao waweze kutufikishia elimu kama walivyotufikishia hii elimu ya leo ya afya pamoja na uchangiaji wa damu.
Kiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamis.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.